Jina naitwa Salum Musa Namtema, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Likonde ya pili, kama unaenda halmashauri. Faida ambayo nimeipata kupitia kwenye kiwanda chetu cha Dangote, kwanza mwekezaji huyu anatekeleza zile taratibu zote za jamii, hasa kupitia kwenye sekta za elimu, maji, afya. Pia hata mimi kijijini kwangu nayo zahanati pale, ameniahidi kujenga nyumba ya mganga. Kwa hiyo kwa mwekezaji huyu, kwa taratibu ambazo anaziendesha ni taratibu nzuri ambazo zinawasaidia sana jamii wa mkoa wa Mtwara.
Kwa majina anaitwa Gift Bonie Matho, ni afisa mtendaji wa kata ya Ndumbwe. Mimi katika kata yangu kiwanda cha Dangote kimetekeleza pale mradi wa barabara inayoelekea sekondari ambao kimsingi ilikuwa ni changamoto, yani ilikuwa haipitiki kwa nature yake ya tope, kwa hata walimu watumishi kufika pale ama viongozi ilikuwa ni changamoto, wanafunzi kwenda shule ilikuwa ni shida, hasa viatu kwa ajili ya ule mnato wa tope na utelezi, wanalazimika kuvua viatu ili wafike. Kwa hiyo ilikuwa na hali mbaya, lakini sasa hivi tunashukuru kwa kweli inapendeza na inaonekana kabisa sasa unaelekea Ndumbwe Sekondari, mazingira ni mazuri. Imepokelewa vizuri, mradi umepokelewa vizuri kutoka moyoni kwa wanafunzi na jamii, maana ilikuwa ni kero kubwa sana. Unajua mzazi ananunua viatu mwezi, wiki mbili tayari soli imebaki barabarani nini, ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo baada ya utekelezaji ule jamii imefurahi, ina appreciate kabisa kutoka moyoni. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo Dangote imefanya katika kata ya Ndumbwe. Lakini pia tunatarajia kama alivyowasilisha na imepita kwenye vikao, bahati nzuri huwa nashiriki kwenye vile vikao vya mahusiano. Kuna mradi wa nyumba ya mganga ambayo inatarajiwa kujengwa kwenye zahanati yetu ya Mbuo. Hii mradi wa 2 in 1, nyumba wa wahudumu wa afya ambao utaanza hivi karibuni.
Kwa majina naitwa Samuel Saidi Shaha, mjumbe wa kamati ndogo kutoka Likonde. Wananchi wangu wapo, sijui wapo kama ninaowaona wale kama watano wa kutoka kijijini kwangu Likonde, wanafanya kazi hapa Dangote. Sijawaona, lakini hao ni wa zamani na bado wanaendelea na kazi.
Kwa majina naitwa Abedi Musa, ni meneja mahusiano wa kampuni ya Dangote Cement Limited Tanzania. Na leo tumefanya kongamano letu la mwaka, tukikaribisha wadau wetu mbalimbali, wawakilishi kutoka vijiji 13 vinavyozunguka kiwanda, wawakilishi kutoka kata zetu tatu ambazo vijiji hivyo vinapatikana, lakini uongozi wa halmashauri yetu ya Mtwara DC, uongozi kwa maana wa kamishna wa ardhi mkoa, pamoja na ofisa madini mkazi wa Mtwara. Tumefanya kikao hichi cha wadau mbalimbali kama kampuni ya Dangote ili kutoa shukrani kwa ushirikiano waliotupa katika kipindi cha mwaka mzima, mwaka 2023 ambao tunaenda kumaliza sasa, na kuwatakia heri ya mwaka 2024. Lengo la kongamano hili pia ilikuwa ni kupeana mrejesho juu ya shughuli mbalimbali ambazo Dangote anazifanya ili jamii ijue kwamba Dangote anafanya nini kwenye maeneo matatu mahususi. La kwanza ni eneo la usalama, afya na mazingira, ambapo tulikuwa na onyesho letu au presentation. Lakini tuna eneo la pili ni masuala ya mahusiano CSR, ambapo tulionyesha miradi ambayo tumeifanya au tumetekeleza kwa mwaka huu. Lakini tulieleza mfumo wetu wa malalamiko, ambapo wananchi na wadau wanapokuwa na malalamiko yanatakiwa yawasilishwe kwa njia gani na namna ya kuyapokea, kuyachakata mpaka tunapoenda kuyafunga. Lakini mwisho kabisa tulieleza masuala mazima yanayohusiana na ajira, upatikanaji wa ajira kiwandani, na tumewasihi wananchi na viongozi waliofika hapa kutumia fursa hii basi waende wakahamasishe zaidi wazazi wapeleke watoto shuleni wapate elimu ili baadaye tuweze kupata wataalamu wengi zaidi watakaofanya kazi hapa kiwandani.
Miradi mliyoitekeleza na imegharimu shilingi ngapi?
Kwa mwaka huu tumetekeleza miradi mbalimbali kwenye eneo la elimu.
Eneo la afya, miundombinu, kuna uwezeshaji. Miradi kwa mfano wa elimu ni miradi ya madarasa, lakini tuna miradi kwenye afya, tuna zahanati na nyumba za waganga. Kwenye upande wa miundombinu tuna barabara ambazo tumezijenga katika maeneo mbalimbali yanayozunguka kiwanda chetu, lakini pia kwenye uwezeshaji tumeendesha mafunzo kwa wajasiriamali 121 wanaozunguka kiwanda chetu ili kujengea uwezo wa kibiashara na kuweza kushindana kwenye masoko. Hii miradi yote tuliyoitekeleza jumla yake thamani ilikuwa milioni 802. Kwa hiyo kwa miradi hii kuna ambayo imekamilika, lakini mingine inaendelea katika hatua tofauti tofauti.